Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamefanana na watoto wao kinoma noma, na ukiangalia vizuri hawa watoto unaweza ukasema kwamba hawa watoto wamefanana na mama zao sana, yani kama mapacha, si ndio? So unawafahamu hao mastaa? Tuanze kuwaangalia hapa, na miongoni mwa hao mastaa ni Tanasha Donna. Mtoto wake hopefully watu wengi wanamfahamu. Mtoto wake ni Naseeb Junior, mtoto ambaye amempata au amemzaa na Diamond Platnumz. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanamshukuru Tanasha Donna ni kumpatia Diamond mtoto ambaye anafanana naye kwa 100%. Unajua, ndio maana huyu mtoto ameitwa Naseeb Junior, yani ni Junior inamaanisha mdogo wa. So Nasib ni jina la Diamond Platnumz. So huyu ni Naseeb Junior na kaitwa hivyo kwa sababu kafanana na Diamond Platnumz kinoma noma, yani kafanana naye sana. So huyu mtoto anatajwa kuwa ni mtoto ambaye mzuri zaidi kati ya watoto wote wa Diamond Platnumz, mtoto ambaye ana muonekano mzuri, mtoto ambaye ana muonekano wa kistar. Ukipita kwenye page ya Naseeb Junior utaona picha zake ambazo amezipost akiwa na Diamond Platnumz. Zimepostiwa of course kwa sababu yeye mwenyewe hana uwezo wa kuposti. So zimepostiwa akiwa na Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakizungumza muonekano wa huyu mtoto kwamba ana muonekano wa baba yake na ana muonekano mzuri kabisa, kuanzia macho yake of course, mdomo wake na rangi yake amechukua kutoka kwa mama na baba. Unafahamu mama ni mrembo sana na Diamond amejipata kidogo sasa hivi. So muonekano ambao amechukua ni muonekano fulani hivi spabu, na ni moja kati ya watoto ambao wanakubalika na watu wengi, mpaka mama yake Diamond, amzungumzia Mama Dangote, waga anamkubali sana huyu mtoto, yani anampenda kinoma noma. So tumeanza kumtazama Tanasha Donna na mtoto wake Naseeb Junior ambaye ana muonekano wa kihandsome boy sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Queen Masanja akaingia kwenye list yetu, and of course mtoto wake ana muonekano mzuri sana, ana muonekano mzuri kinoma noma. Na hizi picha ambazo unaziona hapa ni siku ambayo mtoto wake alikuwa anasherehekea birthday. Sasa mtoto wake sifahamu kama ni mtoto ambaye amempata na Dr. Mwaka au ni vipi yani, lakini ni mtoto ambaye anaonesha kufanana na babake huyo Dr. Mwaka ukimwangalia vizuri. Na huyo mtoto anaitwa Doctor. So you can see Doctor ina relate kidogo na Dr. Mwaka, si ndio? So mtoto fulani hivi ambaye ana muonekano mzuri sana kuanzia rangi yake, nimependa style yake ya nywele ambayo ameiweka, ni style fulani hivi. Hopefully mama yake ndo kataka awe na huu muonekano. Kama babake ni Dr. Mwaka, tunamfahamu Doctor ni mtu ambaye ana entertain nywele fupi sana. So kama angekuwa matako yake basi huyu mtoto angekuwa na muonekano wa nywele fupi, yani nywele za kawaida, lakini tunaona ana nywele fulani hivi kubwa kabisa na style ya nywele imemtoa kinoma noma. Mimi kwa upande wangu nimeipenda sana, na siku ambayo alikuwa anasherehekea birthday yake aliposti hizi picha na kuandika happy birthday doctor, kama mama yako ninayo furaha kubwa kuendelea kushuhudia ukuu wa Mungu maishani mwetu. Safari ya maisha yako ina mengi mwanangu, siku zote nitamshukuru Mungu kwa ajili yako doctor. Anaitwa doctor huyu mtoto, si ndio? So you can see wewe mwenyewe muonekano wa huyu mtoto, ana muonekano mzuri sana ambaye ameingia kwenye list yetu siku ya leo. Tumemtazama hapo. Unaonaje huo muonekano wa dokta? Anashika nafasi ya watoto wa mastaa ambao ni wazuri sana, watoto hawa mastaa wa kike, si ndio? Tumemwangalia huyo Queen Masanja na mtoto wake Dokta ambaye ameingia kwenye list yetu siku ya leo na alikuwa anasherehekea birthday. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Fahyvanny na mtoto wake Jaden Vanny. And of course huyo mtoto kuna watu ambao wanasema kwamba kafanana na baba yake Rayvanny, lakini kuna wengine ambao wanasema mtoto kafanana na mama yake Fahyvanny. So hatuelewi tuende wapi tubakie wapi, lakini ukiangalia vizuri muonekano wa huyu mtoto unaweza ukaona kabisa kwamba kuna namna amechukua vitu vingi kutoka kwa mama yake, namzungumzia Fahyvanny. So Fahyvanny bwana, mtoto wake ni mrembo, ni handsome of course. Mrembo ni mtoto wa kike, so mtoto wake ni handsome sana kwa sababu kachukua muonekano wa wazazi wawili Rayvanny pamoja na Fahyvanny, na ni mtoto ambaye anamkubali kinoma noma, lakini naona sasa hivi wameacha zile pigo za kumposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Hilo naliona kwa sababu mara ya mwisho kuona posti ya Jaden Vanny ilikuwa ni Agasti 22, 2023, mpaka leo hii hakijapostiwa kitu chochote. Hopefully kawa busy na masomo, kaamua Kuwekwa, yani wazazi wameamua kumweka mbali mtoto kwenye peji za kijamii, si ndio? So huyu ni mtoto ambaye kwanza ana muonekano wa mama yake kwa asilimia kubwa sana, lakini muonekano wake ni muonekano fulani hivi wa kihandsome sana, ambaye ameingia kwenye list yetu siku ya leo na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Hamisa Mobetto kaingia kwenye list yetu. And of course Hamisa mtoto wake ni Baby Fans. Baby Fans ndiyo mtoto ambaye tunamzungumzia hapa, mtoto ambaye ana muonekano mzuri kabisa. Huyu mtoto bwana, tunaweza tukasema kwamba ni mtoto ambaye amefanana na mama yake. Unaweza ukaona hiyo midomo. Ukienda kwenye peji ya Hamisa Mobetto utanielewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia au nakimaanisha hapa. Ni mtoto ambaye kafanana naye kinoma noma. Of course kuna post ambayo ameposti wakiwa kwa pamoja Dubai. Hapa muonekano wake ndio unaonekana vizuri kabisa, unaweza kuona hiko kichwa namna ambavyo amefanana na mamake, japokuwa kitu ambacho kimekosekana labda Baby Fans muonekano wake ana mwili fulani hivi mwembamba, tofauti na mama yake ana mwili mkubwa mkubwa kidogo, ana nyama nyama fulani hivi za shawarma, si ndio? So baada ya kumtazama Hamisa Mobetto na mtoto wake Baby Fans, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Nandy, pia ana mtoto wake ambaye ni mrembo kinoma noma, namzungumzia Kenaya. And of course siku ambayo Kenaya aliwekwa live kwenye mitandao ya kijamii watu wakaanza kuona muonekano wake. So zilikuwa ni kwamba kafanana na baba yake sana. Watu wengi walienda kupiga chapuo kwa Billnass kwamba ni mtoto ambaye amefanana naye kinoma noma, lakini ukizungumzia muonekano na uzuri, hopefully kwa asilimia kubwa sana amechukua uzuri wa mama yake, na ndio maana ile siku ambayo aliwekwa kwenye mitandao ya kijamii watu wengi walikuwa wanaozungumzia uzuri wa yule mtoto ambaye ana uzuri fulani hivi amazing kabisa, uzuri fulani hivi wa tofauti. Watu wengi walikuwa wana entertain uzuri wa Kenaya alivyowekwa live kwenye mitandao ya kijamii. So Nandy kaingia kwenye list yetu, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Ruby Nai. Huyu alikuwa ni mke wa Haji Manara ambaye ameingia kwenye list yetu, and of course yeye pia bwana ana mtoto mkali sana, mtoto ambaye amempata na Haji Manara. And of course unaweza kuona muonekano wake hapa, anaitwa Ghalib. Huyo mtoto ni mtoto fulani hivi ambaye handsome, watu wanamuita hivyo, si ndio? Mtoto ambaye amesherehekea birthday siku za hivi karibuni tu, na ukipita kwenye peji ya mama yake utaona namna ambavyo alisherehekea siku ya birthday. Ilikuwa ni siku ya Valentine, ndio siku ambayo Ghalib alisherehekea birthday yake. So unaweza kaona ni mtoto ambaye kafanana na mama yake kwa upande fulani hivi, pia akachukua muonekano wa baba yake. You can see hiyo sura ya Haji Manara inakuja kuja hivi na macho ya mama yake anakuja kuja hivi, si ndio? So Ruby ndo ambaye tumalizia list yetu siku ya leo kati ya hao mastaa ambao wamefanana kinoma noma na wana watoto wazuri wa kike, si ndio? Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo ili kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.